Audio Jungle.
Tumekuwa na fedha za Benki ya Dunia ambazo mji wa Bukoba umewahi kupoteza fedha za Benki ya Dunia takriban bilioni 18 miaka iliyopita kule nyuma kwa sababu ya ajali ya kisiasa, political squabbles kwetu kule. Tulipounda baraza kwa ujumla wetu bila kujali vyama vyetu, tulisema sasa inatosha, hebu tupambane kuleta maendeleo ya mji wetu, na tumekuwa tukifanya hivyo. World Bank wakaridhika na mienendo ya halmashauri yetu na uongozi wetu wa wilaya chini ya mkuu wetu wa wilaya, wakaamua kutupa fedha takriban bilioni 6 za kujenga barabara zetu, barabara ya hapa Shaw Road ya Bukoba Club hapa kilomita kama mita 900 hivi na nusu, Hamgembe pale Kivulini kwenda Bukoba DC kwenda mpaka barabara kutoka Muleba kama kilomita 1.1, kule Nshambya kilomita 1.3 kwenda mpaka hospitali ya wilaya, na Kashai bin Saidi mpaka maduka matatu kama kilomita 1 hivi, almost kilomita 5 kwenye mji wetu, katika hali ambayo ni ya kushangaza mwenyekiti, na niweka hii iwe kwenye rekodi. Procurement zote zimefanyika kwetu, mzabuni aliyepatikana ni MECCO. Tumesubiria kwa hamu MECCO ambaye amewahi kutengeneza uwanja wa ndege hapa, nikawa najitapa najidai kwamba huyu ni super huyu. Katika hali ambayo ni ya kushangaza, MECCO hakuonekana kuja kusaini mkataba. Kwa kweli tumefadhaika sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tukashangaa hivi kulikoni? Watu wamegombana kule, sisi tunapata adha, lakini hao watu ni Watanzania na wapo. Mimi ningeomba serikali ichukulie hatua kampuni kama hiyo ambayo kimsingi inaleta uhuni uhuni, tunapoteza muda. Wewe umeomba tena, umepita, tunakuita uje kusaini mkataba, unakataa, unaanza mbwembwe mbwembwe. Na juzi tumeitisha kamati ya fedha na uongozi, tumemwomba mkurugenzi wetu kwanza atoe taarifa kwa mkuu wa wilaya kwa maandishi jinsi tunavyosikitishwa na hicho kitendo, lakini pia atoe taarifa kwa mkuu wa mkoa ambaye kimsingi ndiye mlezi na msimamizi wa halmashauri zote katika mkoa wake. Lakini tatu, amwandikie barua PPRA ambao wanahusika na kudili na makampuni haya ambao wakati mwingine analeta mambo ya kiuni kiuni. Lakini la kusikitisha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, local government is local. Yaani local serikali za mitaa ni serikali za mitaa kweli. Katika hali ambayo unashangaa burdens tulizonazo kwenye halmashauri, matatizo tulionayo ya watu tunayopambana nayo, bado nasikia vyombo vya habari, baadhi ya vyombo vya habari kwenye halmashauri yetu, kwenye mkoa wetu, eti bilioni 7 zapigwa manispaa ya Bukoba. Sisi tunaomba muhurumie halmashauri yetu.
Na umuhimu wa barabara, security road ni mojawapo. Tuliweke umuhimu, tujenge, tutaepusha mambo mengi sana, uhamiaji haramu, mifugo haramu, magendo na kadhalika, vyote vina filter kwa sababu ya ukosefu hiyo. Vyombo vyenye mamlaka ya kuangalia usalama huo vinakosa njia za kupita kwa ajili ya kuangalia. Lakini angalia upande wa pili, wenzetu, angalia upande wa pili, barabara ziko kutoka kona mpaka kona, unaona kabisa magari yale yanapita ya askari, lakini upande wetu hamna. TEMESA, tuangalie injini ya kivuko, tujifunze kutokana na makosa, tusisubiri mpaka watu watumbukie kivuko kipinduke pale kizamishe watu ndio tunaanza kufikiri kinyume nyume. Hapana, kivuko kile kitengenezwe, injini itengenezwe haraka. TEMESA, wasiliana na mimi ili tuhimize umuhimu wa kuleta hivi vipuri. Nione, niletee hivyo vipuri mlivyoviomba na mamlaka inayohusika, mimi niwasiliane nao. Malipo ya 80,000 hayo tunayafanyia kazi. Nataka kuona Jumatatu nipate hiyo barua, nione na Ni sheria gani iliyotengua sheria hii ya kutofanya hiyo? Vinginevyo hapo usimamishi. Hapo usimamishi. Kuna mkandarasi ambaye hataki kusaini mkataba. Nani RPC? Nitafutie huyu mkandarasi. Mkandarasi mlete ofisini hapa. Akiwa kwenye pingu. Hatukuja kufanya mchezo. Leo ni siku ya wanawake. Wanawake oye! Wanawake oye! Lakini nimekumbuka siku tukiwa na Mheshimiwa Lukuvi kule Karagwe, kuna mama alikuja pale akilia kabisa, anasumbuliwa na mtoto wake. Anasumbuliwa na mtoto wake. Mtoto anataka kumnyang'anya shamba. Amempeleka mpaka mahakamani mama yake. Mama ameshinda, yule kijana amekata rufaa. Ameshinda, yule kijana amekata rufaa. Nafikiri hajui maana ya mama. DC, nitafutie huyo kijana mlete ofisini kwangu. Muulize ana matatizo gani, tumsaidie badala ya kumsumbua mama. Atamuua mama yake yule kabisa. Naomba wiki moja hii atafutwe kwa udi na uvumba, aletwe ofisini.